Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 29 Juni. Wazo letu, unapojiona haustahili, Mungu anawastahilisha aliyowaita. Unapojiona ustahili, Mungu anawastahilisha aliyowaita. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ndugu msikilizaji, Mkristo mzee sana alikuwa kwenye kitanda cha mauti akizungukwa na Wakristo wenzake wakitaja fadhila na sifa zake mbalimbali. Wa kwanza alisema ana kipaji cha uongozi. Wa pili alisema ana imani. Wa tatu alisema ana hekima kama Solomon. Wa nne alisema ana kipaji cha kuongea. Wote walipoondoka alionekana ana huzuni. Mtoto wake akamuuliza, mbona hauna furaha kwamba kila mtu anakusifia? Mzee huyo alinong'ona na kusema, hakuna aliyetaja utakatifu wangu. Baadhi ya watu ni watakatifu, wengine hufikiria ni watakatifu, wengine wanapenda wataje kuwa ni watakatifu. Agano Jipya linawaita Wakristo waliobatizwa watakatifu, Kigiriki agioi. Kanisa Katoliki katika kitabu cha maombi wakati wa sikukuu ya mitume watakatifu Petro na Paulo tarehe 29 Juni ukiri udhaifu wa mtume Petro. Ndugu wapenzi, Mungu alionyesha nguvu ya neema yake alipomuita Petro mvuvi dhaifu awe mwamba ambao juu yake alijenga kanisa lake. Mwisho wa kunukuu. Petro baada ya kujitazama alimwambia Yesu, ondoka kwangu mimi mdhambi. Luka sura ya 5 mstari wa 8. Nabii Isaya aliitazama, basi mimi nikasema, ole wangu mimi nimeangamia, maana midomo yangu ni najisi na watu naoishi nao ni najisi kama mimi. Isaya sura ya 6 mstari wa 5. Mtume Paulo alipojitazama alisema, maana mimi ni mdogo kabisa miongoni mwa mitume na wala sistahili kuitwa mtume, kwa sababu nililidhulumu kanisa la Mungu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 mstari wa 9. Tunaposoma maisha ya hawa wa dhambi waliogeuka kuwa watakatifu, tutafakari ukweli huu. Biblia haikuandikwa ili kutufanya wasomaji bali watakatifu. Mungu hawaiti wanaostahili bali anawastahilisha aliyowaita. Kama utakavyokumbuka, Saulo ambaye aligeuka na kuwa mtakatifu Paulo alikuwa ameshikilia nguo za Stefano akitazama alivyokuwa anapigwa mawe. Stefano aliwaombea wote na Paulo akiwemo wakati huo ni Saulo. Sala hizo zilikuwa na nguvu. Baadaye Saulo akawa Paulo, muuaji akawa mchungaji, mwangamizaji akawa mwokoaji, adui wa kanisa akawa rafiki wa kanisa. Alitubu. Kila mdhambi ni mtakatifu mtarajiwa ambaye hajasimamishwa kwenye barabara iendayo Damascus. Tutafakari na kujioji. Kuna mifano ipi ya watakatifu waliostahilishwa na Mungu? Kwa nini Mtume Paulo alisema astahili kuitwa mtume? Hadithi juu ya mzee kwenye kitanda cha mauti na kufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, atustahili uingie kwetu, lakini sema neno tu nasi tutapona. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unapojiona ustahili, Mungu anawastahilisha aliyowaita. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.